Haleluya, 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 haleluya. Ninakusalimu kupitia jina la Bwana wetu Kristo Yesu Mwokozi. Ni neema, ni wema, ni fadhili, ni upendo, ni uaminifu wa yeye aliyeketi mahali pa juu. Ametukirimia mema, ametupa pumzi hata katika wakati huu tena. Tunazungumza, tunapumua, tunatembea, tunaweza kutazama, tunaweza kuhisi, tunaweza kupumua. Yesu asifiwe sana. Chanzo cha muujiza aliyotutendea nao Yesu, ambao ni muujiza zaidi ya miujiza, ni kuendelea kupumua. Unapoendelea kupumua, ni matumaini ya kuyaona mambo makubwa mbele za Bwana. Unapoendelea kupumua, ni tumaini ya kukiona chanzo cha Mungu kikikuthibitikia katika hali ya kukufanikisha. Unapoendelea kupumua, ni chanzo cha kuziona baraka za Mungu, ni chanzo cha matumaini, ni chanzo cha uponyaji, ni chanzo cha kukua kiroho na kwenda viwango vingine kimwili. Yesu asifiwe sana. Ukomo wa maisha ya mwanadamu katika hali ya kibinadamu, mtu anapofunga kauli au mtu anaponyamaa katika hali ya mauti. Ingawaje upo mahali hapo unasumbuliwa na malazi, hali ya mwili imekuwa sio njema, hali ya kiuchumi imekuwa sio njema, na umesimama kutazama sana hali ya kiuchumi, lakini umesahau kwamba pumzi unayopumua inakupa usamani kutambulika kokote kule, inakupa usamani kuonekana, inakupa usamani kuendelea kuwa na tumaini. Tumaini la mwanadamu huwa linaondoka pale tu mtu anapokuwa amekata kauli au amefunga kauli au amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unapumua, hali unayopitia ni duni, mambo yamekuwa magumu, lakini unapumua. Chanzo cha pumzi yako ni matokeo ya kuinuliwa kwako. Chanzo cha kumuona Mungu katika pumzi uliyopewa leo ni hatua ya kuyaona mafanikio yanakuja kwako. Ikiwa kama haujaiona pumzi ni ya thamani uliyo nayo, pasipo kuangalia uko kitandani, uko chumbani, uko njiani, unaendesha gari, au uko mahali unatafakari kutenda mambo mabaya juu ya mwili wako, juu ya wengine. Lakini tambua kwamba yeye aliyekupa pumzi amekupa pumzi kwa kusudi, si ili kwamba uendelee kutenda uovu, kuwatenda wengine mambo mabaya, kutenda mambo ya kinyume. Bwana amekupa pumzi kwa sababu na kusudi ya kujitukuza kwa ajili ya wewe. Mungu ameendelea kukupa pumzi, yamkini hataki uangamie katika dhambi. Mungu amekupa pumzi, yamkini anataka kutenda jambo jipya juu yako ili kupitia wewe watu wamjue yeye. Haujapewa pumzi ili uendelee kupiga umbea, kupiga unafiki, kulewa, kuwa mzinzi kupitiliza, uasherati, matendo machafu yafanana na hayo. Yesu amekupa pumzi mpendwa, kwa lengo na kusudi lake. Na ndiyo maana kampuni fulani ikitoa bidhaa inaweka chapa ya kampuni yao. Yesu amekupa pumzi, amekupiga chapa ya yeye Kristo. Kwa hiyo matokeo ya chapa inatoa ladha halisi ya kampuni. Pumzi ulionayo wewe ni chapa ya Yesu. Inatakiwa utoe matokeo mazuri kwenye upande wa Kristo. Matokeo mazuri yanapokuwa kwenye upande wa Kristo ni matokeo mazuri katika upande mwingine pia wa mwili. Unapokuwa rohoni na mwilini lazima unakuwa safi. Yesu asifiwe sana. Angalia, usijikute kwamba rohoni unakuwa safi lakini mwilini huko kuchafu, haitapendeza. Mpendwa wa Bwana, Pumzi uliopewa leo. Kuna yule anasema laiti kama ningepata ile pumzi, sio pumzi ya oksijeni, ningemtukuza Mungu. Laiti kama ningelipata miguu miwili kama mwanzo, ningehubiri Injili. Laiti kama ningepata macho mawili kama nilivyokuwa nayo mwanzo, ningemtukuza Bwana kwa kuihubiri Injili kila mahali. Laiti kama ningelikuwa na mikono miwili, ningefanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kazi ya Mungu. Laiti kama ningelikuwa na kunena, ningefungua kinywa nikanena tena, ningeihubiri Injili. Bwana amekupa pumzi, unanena, unaona, unatembea. Kuna yule ambaye hana miguu anasema, Yesu, laiti kama ningepata miguu ningehubiri Injili. Yeah? Umepewa pumzi, lakini unafikia hatua ya kutokuiona pumzi kama ni muujiza. Yesu asifiwe sana. Nimeanza hivyo, sio kwamba ndio tumeshaanza somo. Na sijui kwa nini nimezungumza namna hiyo, maana sio kawaida. Sijui ni kwa nini nimezungumza namna hiyo kwako, sijui, lakini na matumaini kwamba jambo hili lina kusudi. Tunaenda kwenye somo letu moja kwa moja. Acha tuanze katika hili somo. Nimetanguliza kuzungumza hayo, sijajua nimezungumza kwa nini, sijui, lakini tafakari hayo mambo. Sijajua kwa nini nimezungumza. Nadhani kama unafuatilia masomo, sikuwahi kuzungumza katika hali ya awali namna hiyo. Basi ninamshukuru Mungu na kumtukuza. Acha tuombe kwa ufupi kwa ajili ya kwenda kwenye somo letu hili, na Bwana tukamwona akitutangulia. Baba, katika jina lako ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mtu huyu umpendaye. Asante Yesu, naamini kwamba injili naihubiri kwa sababu ya mtu huyu umpendaye. Nakushukuru Yesu kwa upendo wako, maana ulikufa msalabani kwa ajili ya huyu umpendaye. Asante Yesu, ulitemewa mate na kulaluliwa nguo kwa aibisho kwa ajili ya huyu mtu umpendaye. Asante Yesu, maana wewe ulikubali kufa msalabani kwa ajili ya huyu mtu umpendaye. Asante Baba yangu Mungu wa miungu, ambaye ulimtoa mwanao pekee ili kwamba afe msalabani kwa ajili ya mwenye dhambi, kwa ajili ya huyu umpendaye. Nami naamini kwamba Yesu umekuja kwa ajili ya wenye dhambi, wala si kwa ajili ya waliostarehe. Baba, nasema ni asante Yesu katika wakati unakabidhi Bwana lisaa hili, majira haya yote yanayoendelea mahali hapa, wewe ukajulikana, mimi nikazidi kushuka chini. Sifa na utukufu uchukue katika yote. Asante Yesu, maana utukufu nasi katika wakati huu, na tutakuona katika matendo makuu. Amina. Haleluya, haleluya. Ninamtukuza na kumshukuru Mungu. Katika unenaji utakuwa na mnenaji mtumishi Peter Wisi Mansi. Twende moja kwa moja kwenye somo linalosema aina ya mafundisho fulani inaweza kuwa chanzo cha kukufanya usifanikiwe au udumae kiroho na kimwili. Aina ya mafundisho fulani inaweza kuwa chanzo cha kukufanya usifanikiwe au udumae kiroho na kimwili. Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa rehema na upendo wake. Nina imani kwamba hata somo lina kusudi juu yako. Mungu ana kusudi na wewe. Karibu twende pamoja. Yamkini unaandika, itapendeza pia kwa sababu unaandika kumbukumbu na hautaweza kusahau kile rejea kusoma. Basi tutasoma mistari kadhaa hapa katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 kuanzia mstari wa 5 utasoma mbio mbio mpaka mstari wa 12. Nitaanza kusoma kwa msaada wa Bwana. Kama uko pamoja itakuwa vizuri. Yamkini uko nyumbani unasikiliza ibada hii wakati wa mchana, yamkini ni alfajiri, yamkini ni usiku, yote tu inaenda sawa. Unabarikiwa tu na kumuona Bwana. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Mathayo Mtakatifu sura ya 16 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 12. Twende pamoja tusikilizane na ukaweze kuelewa kwamba kitu gani nakizungumza katika hili somo. Nao wanafunzi wake wakaenda hata ng'ambo, wakasahau kuchukua mikate. Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Mstari wa 7. Wakabishana wao kwa wao wakisema, ni kwa sababu hatukuchukua mikate. Mstari wa 8. Naye Yesu akafahamu ya kwamba mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wa imani chache, kwa sababu hamna mikate. Yesu alitambua wanachobishania. Mstari wa 9. Hamjafahamu bado wala hamkumbuki ile mikate 500, mikate mitano, Wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyookota? Mstari wa 10. Wala ile mikate 7 kwa watu 4,000 na kwa makanda mangapi mliyoyaokota? Mstari wa 11. Imekuwaje hamkufahamu ya kuwa si kwa sababu ya mkate niliwaambia? Ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Mstari wa 12. Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mikate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa wanafunzi wa Yesu wakiwa tofauti kidogo na yeye Kristo. Maana Bwana amewaambia ujumbe mwingine, wao wakatazamia kitu kingine. Unadhani kwamba ni kwa nini Yesu aliwaambia haya mambo? Kwa nini asinyamaze? Kwa sababu yeye alikuwa ni Kristo, yeye mwenye uweza wote, yeye ni Mungu. Ni kwa nini asinyamaze tu kwamba atawavusha? Mstari wa 5. Nao wanafunzi wakaenda hata ng'ambo, wakasahau kuchukua mikate. Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Wao wanafunzi wamesahau kuchukua mikate. Kwa hiyo kawaida yao, taratibu zao, walijua kwamba tusipokuwa na mikate tunakokwenda inaweza ikawa mbaya. Maana Yesu aliomba kwa mikate. Sasa hatuna hata mikate miwili. Huku watu wakishikwa na njaa tutatoa kitu gani? Torati yao, taratibu zao, wao walizani kwamba Yesu atatembea na muujiza ule ule. Kwa hiyo pasipokuwa na chanzo Yesu hawezi kufanya kitu. Lakini kumbe Yesu naye akawapa ujumbe mwingine. Wakati wanatafakari habari ya mikate hawajachukua, Yesu anawaambia kwenye mstari wa 6. Yesu akawaambia, angalieni jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Wakabishana wao kwa wao wakisema, kwa sababu hatukuchukua mikate. Yesu anawaambia, jilindeni na chachu ya Masadukayo na Mafarisayo. Unadhani ni kwa nini anawaambia Yesu kwamba mjilinde na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo? Ina maana kwamba alitambua madhara ya mafundisho ya Masadukayo na Mafarisayo. Madhara ya Masadukayo na Mafarisayo kwenye mafundisho kulikuwa kuna shida. Hawa wanaamini kufufuka katika wafu, malaika. Hawa hawaamini kufufuka katika wafu na malaika, hawaamini kabisa. Kwa hiyo Yesu alitambua kwamba wakipelekewa imani hizo za Masadukayo na Mafarisayo, wanafunzi wa Yesu wanachanganyikana, hawawezi kusimama na Yesu tena. Wataingiziwa pando baya la kuwafanya wasiweze kwenda kuitimiza kusudi. Alo, ndio maana nikasema kwamba hivi aina ya mafundisho fulani inaweza kuwa chanzo cha kukufanya usifanikiwe au udumae kiroho na kimwili. Yesu alitambua kwamba wanafunzi wake wakishika mafundisho ya Masadukayo na Mafarisayo, lile kusudi kutimia ni ngumu. Ule mpango kufanikiwa ni ngumu. Masadukayo na Mafarisayo walikuwa na makundi mawili tofauti. Hawa wanaamini ufufuo na ufufuo katika wafu, roho yupo, lakini wengine hawaamini kufa na kufufuka, wala roho hakuna. Kwa hiyo alijua wakishika mafundisho ya Masadukayo na Mafarisayo huenda Wasingemuelewa Yesu kabisa, wala wasingetaka kumfuata kabisa. Hata ule mpango au kusudi lao katika kazi ya Bwana lisingeweza kusimama. Yesu anawaambia jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo, kwa sababu alijua wakishika hayo mafundisho ya Masadukayo na Mafarisayo, lile kusudi, ule mpango, kufanikiwa ni ngumu. Madhara ya mafundisho unayopandiwa wewe yanaweza yakatoa matokeo ya kutokufanikiwa kwako au kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee mbele hapa kwenye mstari wa 9. Hamjafahamu bado wala hamkumbuki. Ngoja nianzie mstari wa 8 hapa tupate picha. Mstari wa 8. Naye Yesu akafahamu ya kwamba mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wa imani chache, kwa sababu hamna mikate? Yaani Yesu anawajibu swali lao, maana wao wenyewe wasema kwamba sisi hatujachukua mikate, itakuwaje tunakuelekea? Lakini wanafunzi wa Yesu bado walikuwa hawajafunguliwa bado kutambua kwamba walio naye ana uwezo kiasi gani. Lakini wewe umepata neema, umetambua kwamba Yesu ana uwezo wa kufisha na kuuisha katika hali yoyote ile. Sasa Yesu anawaambia bado hamjakuwa na imani jamani. Anasema bado imani chache. Anasema kwa sababu, anasema hapa, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi enyi wa imani chache, kwa sababu hamna mikate? Mstari wa 9. Hamjafahamu bado wala hamkumbuki ile mikate 500, mikate mitano kwa wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyoviokota? Yaani anawarejeza kuambia kwamba mmesahau. Umesahau Mungu aliyokutendea wewe mambo mangapi, amekuvusha mahali pangapi? Hebu tafakari ukumbuke. Yesu anawaambia wanafunzi wake mmesahau, hamkumbuki ile mikate mitano wakala watu 5,000. Na hapa alikuwa ni wanaume tu, wanasema 5,000 walikuwa ni wanaume. Wana Wayahudi walikuwa wana taratibu kwamba kuhesabu tu wanaume, wanawake walikuwa wapi kipaumbele na watoto. Lakini hebu angalia wanaume 5,000. Je, wanawake 5,000 walikuwa ni wangapi wanawake? Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 10. Wala ile mikate 7 kwa watu 4,000 na makanda mangapi ndiyo yaokota? Yaani anawarejeza kwenye miujiza aliyotenda Yesu pale mlimani. Anasema kwamba jamani, wanasema oh, sasa watakula nini hawa? Na hapa sisi tu hatuna kitu, na ukiangalia wanaenda kule ni mbali. Yesu akasema hawa wakienda hivyo watazimia. Akasema mna nini kwenu? Akasema ni mtoto hapa na mikate mitano na visamaki viwili. Akavibariki, wakala watu 5,000, waume 5,000, wake hawajahesabiwa na watoto. Anawarejeza kwenye miujiza aliyoitenda Yesu. Sasa kama usipoona muujiza Yesu aliyoutenda kwenye maisha yako, kupata pumzi tu, utasahau Mungu alikutendea yote. Uweze kukumbuka ni hata kama uliponywa namna gani uweze kukumbuka. Ni lazima urejeshe fahamu zako kwamba Mungu alikupitisha wapi na wapi. Ni jambo gani Mungu alikuvusha kwa uwepesi kwa namna ajabu ambayo kutazamia, ili umuone Bwana katika hatua nyingine. Tuendelee mbele. Mstari wa 11. Imekuwaje hamkufahamu ya kuwa si kwa sababu ya mkate naliwaambia, ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Hapa narudia tena. Huko alisema, amerudia tena, anasema jilindeni na chachu ya Masadukayo na Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia jilindeni na mafundisho ya Masadukayo na Mafarisayo. Hawa wengine wanaamini kiama, kufa na kufufuka, kuwepo kwa roho.
Na wengine nao hawaamini yote kabisa, hakuna kiama, hakuna kufufuka katika wafu, wala hakuna roho. Yesu alijua hawa wanaamini hiyo, lakini kwa wameshika torati, sheria zile wameshikilia Mafarisayo, wameshikilia za Musa sheria, lakini hawakutaka kuiachia ile sheria, lakini wameshikilia sheria ya Musa hiyo. Wanaamini kweli kwamba vipo hivi na hivi na hivi na hivi, lakini Masadukayo wenyewe hawaamini kufufuka katika wafu, hawaamini roho, hawaamini kiama, yani hawaamini kwamba kuna kiama, kuna hatima mbaya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitambua kwamba hawa wakishika mafundisho yao hawa wanaamini kiama, wanaamini roho, wanaamini kufa na kufufuka, lakini wameshika sheria ya Musa. Na ndio maana Masadukayo na Mafarisayo walikuwa wanampinga Yesu tu. Wanampinga Yesu tu, maana hakuna aliyekuwa sawa. Ni heri hao ambao wanaamini kufa na kufufuka, kuwepo kwa roho, kuwepo kwa kiama. Lakini hao wengine hawaamini yote kabisa, lakini hao wanaamini, lakini kwenye upande wa Yesu hawakumuelewa kwa sababu aliona kama amekuja kuharibu nani sheria ya Musa. Wao wanashikilia Mafarisayo, wao Mafarisayo wanashikilia torati ya Musa. Wanaamini kufa na kufufuka, wanaamini ufufuo, wanaamini roho, wanaamini kiama. Lakini Masadukayo wenyewe hawaamini roho, hawaamini kufa na kufufuka, yani hawaamini kiama, yani wao hawaamini. Kwa hiyo Yesu alijua kwamba wanafunzi wake wakishika moja ya hawa wanapotea kwenye lengo, hawatatimiza lile lengo, hawatashikamana na Yesu tena, hawatakubali kujifunza tena. Mafundisho mabovu ni mabaya sana. Mtu akiyapokea mpaka ageuzwe ni kazi. Yesu asifiwe sana. Tuwajengee watoto kwenye msingi mzuri wa Kristo wa kweli. Tuwajengee watoto msingi mzuri kumwabudu Bwana katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitasema mengi kwenye upande wa dini, lakini Mungu akinipa neema ya kuzungumza nitazungumza tu hayo yanayosimama na kutufundisha. Mstari wa 12 nasema, ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mikate, bali mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Mstari wa 12. Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate, bali na mafundisho ya Masadukayo na Mafarisayo. Mafarisayo wanaamini kiama, ufufuo katika wafu, wanaamini roho, lakini Masadukayo wenyewe hawaamini ufufuo, kuwepo kwa ufufuo wala roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alitambua kwamba wakishika mafundisho kati ya Mafarisayo wenyewe wameshikilia hiyo torati ya Musa. Wanapingana na Yesu kuona kwamba Yesu amekuja kupindua habari za Musa, kuja kupindua, maana wenyewe Mafarisayo wamemshikilia Musa. Yaani Musa, yani wao sheria za Musa ndio wamezishikilia. Wanaamini kufa na kufufuka, wanaamini kufufua kweli, wanaamini roho, kiama, lakini hiyo torati ya Musa hamna habari ya kuambia. Masadukayo wenyewe hawaamini kufa, hawaamini ufufuo, no, hawaamini ufufuo, hawaamini kufa na kufufuka, hawaamini yani ufufuo, hawaamini roho, hawaamini kiama. Yani wao wamesimama katika mtindo, na ndio maana hata Paulo alipelekwa katika baraza akasema, mimi nashtakiwa kwa sababu ya habari ya ufufuo, ya ufufuo wa wafu. Masadukayo na Mafarisayo wakapalangana, ule mkutano ukavurugika. Maana Paulo alikuwa ni mwanasheria. Kwa hiyo alipoitwa kwenye baraza akasema, mimi nashtakiwa mbele zenu leo hii kwa sababu ya kufa na kufufuka, kufufua, kufa kwa habari ya ufufuo. Hey, wakapalangana. Hey, we, ni kweli, ni kweli wewe. Masadukayo na Mafarisayo wakachangana, wakafarakana kwa sababu wao Masadukayo hawaamini mambo hayo, Mafarisayo wao wanaamini.
Kwa hiyo Paulo akaweza kushinda katika lile baraza, katika kile kikao, katika ule wito alikuwa ameitiwa mbele ya baraza. Tunaona wazi kwamba hapa Yesu anawaambia mjilinde na mafundisho chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Mstari tusome tena kitabu cha hapa. Tusome Luka sura ya 12 ule mstari wa kwanza. Luka sura ya 12 mstari wa kwanza. Luka sura ya 12 ule mstari wa kwanza. Luka sura ya 12 ule mstari wa kwanza. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana, alianza kuwaambia wanafunzi wake, kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu tena huku kwenye Luka naye huyu dokta Luka alikuwa ni dokta. Kwa hiyo Dokta Luka naye anaandika habari tena hapa. Tumeona Mathayo mtoza ushuru kule ameandika na yeye. Naye tena Luka naye tunaona ameandika na yeye hapa. Anasema wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu hata wakakanyagana, alianza kuwaambia wanafunzi wake, kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Yaani wamekusanyika makutano elfu elfu, alianza kuwaambia wanafunzi wake, jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Mafarisayo wao, nisikilize, unanisikia? Mafarisayo wao wanaamini kiama, wanaamini roho kufufuka katika wafu, wanaamini ufufuo, wanaamini roho, wanaamini kiama, lakini wameshika torati ya Musa. Ndio ilikuwa tofauti. Yaani wameshika torati ya Musa, wameshika torati ya Musa, lakini ndio maana Yesu anawaambia kwamba kwa sababu ni wanafiki. Wanashika ya Yesu lakini wameshikilia kitu kingine kinyume na Yesu. Yaani wanasema tuko kwa Yesu lakini wako kwenye agano, wako Misri, agano lingine, pande mwingine. Yesu anawaambia jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Chachu yao ni hiyo, unafiki. Waenda kwa Yesu wanamsikiliza, wanakania, wanamsikiliza, wanamsikiliza, wanamhoji, afu wanataka kumfitini hapa hapa. Lengo kutaka kumshtaki na kummaliza. Mafarisayo na Masadukayo wote hawa matabaka mawili, na walikuwa ni makundi ya viongozi wa dini. Masadukayo na Mafarisayo walikuwa ni makundi makundi ya dini tofauti. Yalikuwa ni makundi makundi ya viongozi, watu ambao wamejitenga vikundi vikundi, kikundi hiki, kikundi hiki. Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu anawaambia tena hapa, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Rimando robokoria sikimanda. Unakuta kanisani au katika kikundi fulani kilichoanzishwa, kiongozi anasimama anatamka mambo ya upendo, jamani pendaneni, jamani tupendane kama Yesu alivyosema, lakini yeye ndani yake upendo hakuna. Unadhania anayesikiliza kama hana msaada wa Mungu naye atakuwa hivyo hivyo? Unakuta kanisani kinahubiriwa kitu fulani cha habari ya jamani, tuwasaidie tu wasiojiweza, saidie wasiojiweza, yeye mwenyewe hatekelezi. Wanasoma maandiko matakatifu lakini hawatembei na maandiko matakatifu katika mwili. Ibada inaongozwa na neno la Mungu, lakini matendo ya mwilini yanalipinga neno la Mungu.
Yesu ameagiza upendo, tupendane jamani. Ni upendo wa Kristo ukae ndani yetu, ni upendo hamna, ni mtu wa vita mno. Kweli vikundi vingi, watumishi wengi ni wa kuwaombea sana. Wengi wetu watumishi tunaongea ujumbe wa neno la Mungu ulio sahihi, lakini hatutendi yaliyo sahihi. Mtumishi anasimama pale anahubiri kuhusu somo la uzinzi wa sherati, analifundisha kweli, lakini yeye ni namba 1. Yesu atusaidie sana. Anafundisha habari ya somo la uongo, lakini yeye ni uongo namba 1. Sasa hiyo roho unayopanda kwenye mioyo ya watu, unapanda roho gani? Unadhani mbegu gani? Hivi unaweza kupanda parachichi ukavuna mlimao? Unaweza kupanda mnazi ukavuna maembe? Nguvu ya madhabahu inapotoa ujumbe, kama sio ujumbe wa kujenga, hata anayesikiliza hajengwi. Halo? Yanatamkwa maneno madhabahuni mazuri, lakini wanayoyatamka hawayaishi. Jamani, maandiko yanasema, Yesu amesema ombeaneni, beba chukulianeni mizigo. Jamani, tuchukuliane mizigo jamani, kwenye kuombea. Analetewa mahitaji, badala ya kuyaombea anayatangaza. Hey, leo kaniletea habari, anapita penyewe. Rimakasoromonda. Kanisa la leo ni la kuombea sana. Wanatoa mafundisho yaliyo kinyume na, yaani unakuta mtu anasimama analitamka neno la Mungu mahali mpaka unasema hakika huyu ni mtakatifu. Ukimkuta nje ya kanisa anayoyatenda mpaka unasema huyu ni pacha wake au huyu ni nini? Ni kwa nini tunamdhalilisha Mungu namna hii? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Unafundisha watu, unawaambia uzinzi, uasherati ni chukizo mbele za Mungu, alafu wewe baada ya ibada hiyo kwenye kona na vichaka rimakasoro bondakati remondi nganaisokopera lekanda matumini aikosi, na unajifariji moyoni mwako, Bwana amenikubali, maana ninaombea wagonjwa wanapona, maana ninaombea watu wanafunguliwa. Bwana amenikubali, amekubali hali yangu, ananijua nilivyo, anaujua udhaifu wangu. Umekuwa ukijifariji mara kadha wa kadha, hakuna anionaye, hakuna anitazamaye. Unafundisha somo kuhusu habari za mitandao na matumizi mabaya, lakini wewe ni namba moja wa matumizi mabaya ya mitandao. Ukikaa peke yako chumbani unasema simu ni yangu, bando ni langu, umenunulia vocha, unaangalia vitu vichafu na moyoni mwako unasikia amani, unasikia kusikiliza tena na kutazama tena na tena, na umefikia hatua umelewa kabisa. Siku usipoangalia hivyo vitu hulali. Wengi wamepandiwa mafundisho ya kudumaza, hata umeshindwa kwenda mbele kufanikiwa na kufanikiwa. Vuta picha kama wanafunzi wa Yesu wangesikiliza mafundisho ya Masadukayo na Mafarisayo, tungelikuwa wapi leo? Tungelikuwa wapi? Yesu anawaambia wanafunzi wake, jilindeni na chachu ya Masadukayo na Mafarisayo, maana alijua mafundisho yao ni batili. Huenda yamkini umepandiwa neno na mtumishi amekwambia, au kikundi chenu kimekwambia usimsaidie mtu kinyume na mtu wa kanisa lako, kifedha au kiroho. Mpendo wa Bwana, umedumazwa kiroho na kimwili. Mungu kukubariki ni ngumu. Huenda umefundishwa kwamba usitoe hela kwingine kokote zaidi ya kanisani kwako, unadumazwa na kubarikiwa, kuinuliwa ni ngumu. Twende tu tuzungumze tu. Kama Mungu alikuweka kwa ajili ya kanisa lako tu, ungelala kanisani, ungekaa kanisani, kila kitu ungekifanya kanisani. Watumishi wengi tu, Mungu atusamee kwa kweli, tunawafungamanishia vitu vibaya watu. Yaani Mungu anakupa washirika kweli, unapanda vitu vibaya, mbegu mbaya. Nasikia uchungu moyoni mwangu. Mungu amenipa neema kuwa na washirika kweli, unapanda pando chafu. Bwana uturehemu sisi watoto wako. Ninatubu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Ninatubu kwa ajili ya wao walioitika wao hata hawajaitwa na wanapotosha watu katika njia yako Bwana. Ninatubu mbele zako Mungu Bwana, maana imekuwa ni chanzo watumishi kufanya jina la Mungu litukanwe, litukanwe. Mandara wako ni machafuko, ni mabaya. Mtumishi wa Mungu kumwambia mshirika anayetuma fungu la 10 kwa njia ya simu, tuma na ya kutolea. Limandoroboko ya sikia. Tunafanya makosa sana watumishi. Kwa kweli mtuombee sana. Maana mtumishi akishapotoka, anaowaelekeza katika njia ya Mungu nao watapotoka. Maandiko yamesema wazi. Yesu anawaambia wanafunzi wake, si kwamba wamemwacha Yesu, wako na Yesu. Lakini anawaambia jilindeni na chachu ya Masadukayo na Mafarisayo. Wakiwa njiani anawaambia, wakati wamekusanyika kwa Luka, Dr. Luka anasema kwamba wamekusanyika watu elfu elfu. Akaanza kuambia wanafunzi wake, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambamo ni unafiki. Yesu atusaidie sana. Ikiwa kama unaambiwa kwamba wewe kumsaidia, msaidie tu mtu tu wa kanisa lako, unadumazwa kiroho. Ikiwa kama unaambiwa kwamba tu wewe usisikilize mafundisho kwingine kokote kule, sikiliza tu ya hapa hapo tu, unadumazwa kiroho. Kwa kila ujumbe kuna kusudi la Mungu. Wewe uko leo kwenye grupu hili, Mungu alikusudia, na mimi na imani kwamba unao ushuhuda mkubwa kupitia grupu hili, kikundi hiki tulicho nacho. Nami nimejitahidi kujilinda sana, mwambie Mwenyezi Mungu nisije nikatoa mafundisho potofu, mafundisho ya akili zangu, ya fahamu zangu, nikawafanya watu wakaenda kwenye njia mbaya. Nasikia uchungu sana. Mtumishi anasimama madhabahuni na kusema vitu vibaya mbele za Mungu, mafundisho machafu, anawapandia watu vitu vibaya kwenye mioyo yao, na wakishaamini wale watu kwenye vitu hivyo hawarudi nyuma. Mafundisho mabovu. Kweli nasikia uchungu sana sana sana. Yaani nasikia maumivu makali sana moyoni mwangu. Na Mungu atusaidie sana watumishi. Umepata neema kukaa na washirika watano, wanne. Hebu wapandie kitu cha ufalme wa Mungu. Wapandie kitu cha kuwakuza. Wapandie kitu cha kuwafariji. Usimame na kuketi tunakuanza kutamka vitu vya kifedha tu. Oh, ni kidamoya hisi. Kosike yeka imo ye. Kosononosi. Lekulimo vele nganuma siki maria matulekazo. Aikano. Unapata neema ya kufundishwa mpendwa. Unapata neema ya kufundisha, fundisha kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Maana kinatoka katika ufalme wa Mungu kinajenga. Usifundishe matakwa yako. Yaani usifundishe yaliyo mapenzi yako. Ikiwa mtumishi anakuambia usisaidie mtu mwingine zaidi ya kanisa lako, usitoe kokote zaidi ya kanisa kwako, nakwambia ni kudumaza, unadumazwa na kuinuliwa kunakuwa ni kugumu. Mungu ameweka mahusiano ya watu na watu. Ndio maana anasema kwamba kule kwenye mbegu, kule kule kwa mfalme alipopanda, mfalme alikopanda na nili, alikuwa amepanda vitu vyema, lakini magugu yakamea. Wale wafanyakazi wanamwambia, bwana wangu, mfalme wetu, kiongozi wetu, tunaomba Bwana usanilii, usimame na kuonekana.
Usimame na kutuonekania, utupe kibali tukang'oe yale magugu. Utupe kibali nafasi tukang'oe yale magugu. Mfalme akawaambia, yaacheni magugu yaote pamoja na ngano, na ngano zikisha komaa, zikianza kuvunwa, yale magugu yatakusanywa upande wake na ngano zitaingia upande wake, magugu yatateketezwa kwa moto. Maana alitambua kwamba hapa kuna ushirika kati ya hawa watu, wanashirikiana, wanasaidiana. Wewe umefungua duka, anakuja Muislamu ananunua, anakuja mlevi ananunua. Tazama mchangamano huo. Kwa hiyo ukiambiwa namna hiyo, tambua kwamba kuna chachu inaingizwa kwako ya kukuzuia usiende mbele. Kaa tafakari, aina ya mafundisho unayopokea ni mafundisho ya namna gani? Wao wanatenda kitu gani? Yesu asifiwe sana. Tusome, hebu tufungue tena Mathayo. Mathayo mtakatifu. Mathayo ile sura ya 23 kuanzia mstari wa kwanza hapo tusome tumalizie hapa tuingie kwenye maombi. Mathayo mtakatifu ile sura ya 23 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, mstari wa pili, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Mstari wa tatu, basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Mstari wa nne, wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akisema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, viongozi hao. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Unanisikia? Anasema hivi, kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, mstari wa pili, waandishi na Mafarisayo. Ndio nikasema kwamba Mafarisayo wao wanaamini kuwepo kwa roho, wanaamini ufufuo, wanaamini kiama, lakini wameshika sheria au torati ya Musa kinyume. Yaani wao wanawasukumiza watu kwenye mizigo mizito, lakini wenyewe hata kwa kidole chao hawagusi. Wewe ni kiongozi, unaambia watu jamani, upendo upendo, lakini wewe ushiriki upendo hata kusaidia saidia, lakini wewe usaidie hata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utendi, unawaambia watu watende kitu hiki, lakini wewe utendi. Limando roboko yesiki. Kuna vizuizi vingi vimezuiliwa mbele ya maisha yako, lakini wewe hukutambua. Lakini leo hii umetambua. Angalia ni mafundisho aina gani ambao unaelekezwa nayo na kwa ajili ya kuyasikiza, unasikiza katika namna gani? Ni heri usikilize, lakini usitende kama wao wanavyotenda. Yesu anawaambia wanafunzi wake, jilindeni chachu ya Mafarisayo. Mafundisho. Anajua mafundisho yanaweza akamharibu mtu.
Mafundisho yanaweza kumharibu mtoto. Mafundisho mabovu yanaweza kumharibu mtoto, na mafundisho mazuri yanaweza kumfanikisha mtu. Kuna mawili katika mafundisho: kukufanikisha au kukurudisha nyuma, kukuinua au kukushusha, kukufanikisha au kukuharibu. Koromondorobosiki mandikarabashaka. Sasa angalia ulipoketi, kuna faida gani ya mafundisho ya mahali hapo kuhusu ufalme wa Mungu? Maana Yesu aliwaambia, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo kwa ajili ya ufalme wa Mungu, si kwa ajili ya maisha ya damu na nyama. Yesu asifiwe sana. Mafundisho huweza kujenga au kubomoa. Nakwambia, mtoto wako, mke wako, mume wako au vijana wako wakipata mafundisho ya kinyume na Mungu wakayasikilia, na kwambia kuwarudisha ni shughuli. Ni vyema sana kufundisha watoto kwanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa hivi ulimwengu umechafuka, kila huyu anasimama na kitu chake, anasimama na kitu chake, lakini mafundisho mengine ni mabovu ya kuharibu. Mitandao ya kijamii imetapakaa, watu wanafanya mitandaoni vitu vichafu vya ajabu, wanasikiliza, wanatazama vitu vichafu vya ajabu. Wanaposikiliza na kutazama vile vitu vinawapeleka kubaya mno, kwa sababu mafundisho wanapokea katika mitandao ni mabaya. Sasa jiulize wewe, MB zako, muda wako kwenye simu yako, vitu gani unavitazama sana? Je, unachati sana na marafiki? Uko kwenye vikundi vya mambo yanayohusu ufalme wa Mungu, kujenga njia za kufanya Mungu atambue kazi yako, njia za kumfanya Mungu akuinue katika kazi yako, katika familia yako, au umejikusanyika katika kundi lipi, au umeketi katika mfumo upi? Huenda yamkini umejeruhiwa na mafundisho ya Masadukayo na Mafarisayo. Huenda katika hali ya namna fulani walitazama vitu visivyo, wakuonyesha vitu vibaya ambavyo viliharibu mfumo wako wa maisha, ambavyo viliharibu mfumo wako wa ajira, ambavyo viliharibu mfumo wako wa kufanikiwa, ambavyo viliharibu mfumo wako mzima wa kujengwa katika Kristo, ambavyo viliharibu mfumo wako wa maendeleo yako. Yamkini ulisikiliza mafundisho mahali fulani yakakuharibu, ukaona kabisa kwamba njia hii ni njema, lakini mbona kama sio njema. Mungu akusaidie sana. Mafundisho mazuri huwa yanajenga, lakini mafundisho mabaya yanaharibu, na yakikuharibu huwezi ukafanikiwa katika njia zako. Maana wanakufundisha usimsikilize Roho Mtakatifu. Mafarisayo wao hawataki kumsikiliza Roho Mtakatifu, wanasikiliza ile sheria ya Musa. Masadukayo wenyewe ndio kabisa hawataki kabisa hiyo Roho Mtakatifu chochote kile, yaani wao na wao na mambo yao na miungu yao. Sasa wewe unamwamini Mungu na kumtumaini Mungu, lakini katika hali ya mafundisho yako hauamini Roho Mtakatifu, eh? Hauamini kufa na kufufuka kwa Yesu. Angalia hizi, nakwambia hizi pointi. Wao wanafundisha upendo, lakini upendo huo haufuati. Wao wanasema kwamba Biblia imezeeka. Karamandorobosikimandikabashaka. Wao wanasema kwamba usisaidie wengine. Sasa angalia ni mfumo gani ambao unafundishwa nao. Hebu tathmini leo na ufahamu wako. Tunaenda kuomba kwa ajili ya ufahamu. Hili somo ni kuomba kwa ajili ya ufahamu. Mungu akutoe mahali uliposhiriki katika mafundisho kukuharibu na kufanya usiende mbele. Kusudi la Mungu litimizwe juu ya maisha yako. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana, kanisa la Mungu. Na imani kwamba kuna kusudi la Mungu katika somo hili. Tunakwenda kwenye kuomba sasa, Mungu akaachilie neema. Tunaomba kwa ajili ya ufahamu, maana pando la kupandiwa mafundisho mabovu linashikilia ufahamu, likakuachia kwa damu ya Yesu. Ewe uliyefungwa na sheria za dini, umeshikiliwa na sheria za dini, hata uponyaji wako umekuwa ni mgumu, kufanikiwa kwako kumekuwa ni kugumu, maana wewe unaona kwamba dini yako ndio yenyewe, eh? Yaani dhehebu lako ndio lenyewe, hakuna lingine kama hilo, na wala hakuna, hamna kabisa, hamna. Yaani hiyo ya kwako ndio yenyewe, na unadharau za wengine.
Unajikuta mpaka unajikuta unatukana dhehebu la mwingine, unatukana kabisa kwamba ovyo hiyo, ovyo hawa, motoni hawa. Yaani unajikuta unafanya tu namna hiyo. Kwamba umeona kwako uliposimama wewe ni kwema sana, ni kuzuri sana. Hebu mrudie Mungu, mpendwa wa Bwana. Mungu anataka kukufanikisha, lakini kwamba umezuiliwa mahali hapo. Umeshikiliwa na hiyo roho ya udini, kuona kwamba dini yako yenyewe ndio safi. Hiyo ndio Mungu alipanga. Hiyo ndio wewe ndio ufalme, wewe ni mbinguni kweli ni malaika. Hao wengine wanaona kama takataka tu. Mpendwa, tumrudie Bwana na Bwana akafungue fahamu zako ili ukaweze kutambua kwamba Mungu amekusudia nini juu ya maisha yako. Kuna milango mingi imezuiliwa kwa sababu ulikuwa unaenda kinyume na Mungu. Kwa sababu Mungu amezuia milango isiende mbele kufunguka kwako mbele zako, usiweze kuona kibali, usiweze kuona mema, usiweze kuona baraka, kwa sababu mafundisho ya Masadukayo na Mafarisayo yalikushikilia vibaya, au uliyasikia vibaya, au alikujeruhi katika kukufundisha. Hakukufundisha njia njema ya upendo kwa kila mtu, aliye mlevi, aliye mwizi, yani upendo kwa kila mtu. Umejikuta unawachukia. Ni kweli katika hali ya uhalisia ukitazama mwizi ni hali ya kumchukia, lakini mwizi huyo huyo anataka namna ya kusaidika kutoka, lakini anakosa mtu wa kumsogelea na kumwambia kweli jambo hili ni baya, Mungu anasema hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Hatima wanadamu wakimkamata mwizi ni kumchoma na moto, lakini mwizi huyo huenda hajapata mtu wa kumwambia neno la Bwana kwamba Yesu anapenda hivi na hivi. Anatafuta, hasemi, lakini anatafuta. Nawe kwa sababu unamchukia, na Mungu anashinda kukupa ujumbe kwa ajili ya yule mwizi, kwa ajili ya yule kahaba, kwa ajili ya yule mlevi. Mungu anashinda kukupa ujumbe kwa sababu unamchukia. Umejengewa msingi kwa mafundisho. Usisalimiane na mlevi, usisalimiane na mzinzi, usisalimiane na mwizi, usisalimiane naye wala usisalimiane naye wala usisalimiane naye, usiwe karibu naye wala usisalimiane naye. Umejengewa mafundisho ambayo ya kufanya kusudi la Mungu lisithibitie kwako. Lakini unaweza kukuta Mungu amekuita kwa ajili ya walevi, kwa ajili ya wazinzi, kwa ajili ya hao wedhi. Lakini sasa Mungu anashindwa kutimiza kusudi lake kwa sababu wewe umejengewa kwenye msingi wa mafundisho mabovu. Tufungue moyo tukaenda kuomba sasa ili Bwana akaachilie neema. Bwana aliachie kusudi lake. Yamkini umekuwa umejikuta tu yani katika hali ya namna hiyo, kudharau wengine, kuona wengine hawafai, wako hovyo, wako pande mbaya. Hebu tumwambie Mungu kwamba Mungu akufungue uweze kusema ujumbe Mungu amekuitia kusudi gani? Wito upi Mungu anakuitia au ana kusudi gani na wewe Mungu katika siku za maisha ya leo. Baba akaachie kibali, Mungu akaachie kuu ndani yako, ukalitambue kusudi la kuumbwa kwako na lengo na mpango mzima wa Mungu juu ya ulimwengu huu, kwa sababu lengo la Mungu wewe uendee ulimwengu, uendee wenye dhambi kama Yesu alivyopita kwa wenye dhambi. Kwa hiyo ukiona kama mafundisho yanakujenga kwamba usipatane na hawa wenye dhambi, mwenye dhambi usikaribiana naye kabisa, usiongee naye. Ni kweli kujitenga ni muhimu, kuchukua tahadhari, lakini kumwambia Mungu hakuna tahadhari. Bwana, nimsaidie nini huyu mlevi? Nimsaidie nini huyu mwizi? Nimsaidie kitu? Mungu atakupa ujumbe wa kumsaidia. Utaenda kumwambia neno moja tu, atabadilika na kurudi kabisa kwa Kristo. Sasa kama umejengewa msingi wa kusema kwamba usalimiane naye wala usiongee naye, pita naye mbali, mlevi, ni nani atamsaidia huyo mlevi? Na Mungu amekuweka wewe kwa kusudi la kuwaokoa wenye dhambi. Tambua kwamba kazi aliyofanya Yesu na wewe ndio unatakiwa uifanye. Mafundisho ya Masadukayo na Mafarisayo yaliyokufunga ufahamu wako, ukajikuta umeshikilia udini na kuona wengine hawafai. Huwezi kusaidia mtu mwingine zaidi ya dini yako, dhehebu lako. Hebu Mungu akakufungue na kukuweka huru. Yamkini umeambiwa kwamba usishikamane na Waislamu kabisa. Mwambie Mungu, Mungu ni nini juu ya hawa Waislamu? Ni nini juu ya rafiki huyu Muislamu? Mungu atakupa ujumbe kumwambia. Mungu atakwambia, Yesu atakwambia mpe habari njema. Unamwambia habari njema, anasema kweli nimeipenda sana hii, niko tayari kwenda kwa Kristo Yesu. Sasa kama ungepita naye mbali, nani angemsaidia? Mungu anataka kutuweka hai kwa kusudi la kuwasaidia wengine pia. Sasa pendani kama jinsi mimi nilivyowapenda. Yesu aliwapenda paka wenye dhambi. Hebu mwambie Mungu kwa habari ya huyo mlevi ambaye walikwambia kwamba kanisani kwamba usisalimiane naye. Hebu mwambie Mungu kwa habari ya huyo mzinzi kwamba walikwambia kwamba usikae naye karibu maana ni mbaya, ni moto. Hebu mwambie Mungu kwa habari ya huyo aliyekataliwa kabisa kwa sababu ya kukutwa na dhambi kanisani. Hebu mwambie Mungu, hebu mwambie Mungu, mkaribie Mungu kwanza kabla hujamkaribia mwenye dhambi. Mkaribie Mungu kwanza kabla hujasema naye. Usiforce tu kwenda kusema naye. Hebu mwambie Mungu kwamba Mungu, ni nini juu ya huyu Jonathan? Ni nini juu ya huyu Geoffrey? Ni nini juu ya Anna? Ni nini juu ya ya Margaret? Ni nini juu ya Upendo? Hebu mwambie Mungu, atakupa ujumbe wa kwenda kumwambia Upendo, kumwambia Jonathan, na utatengeneza ufalme wa Mungu na Bwana atakubariki sana. Utaona milango ikikufungukia. Yamkini Mungu atakwambia mpe 3,000, mpe 2,000, toa na inene ile sadaka kwa Mungu. Mwambie Bwana toa 3,000, lakini Mungu kabadilishe moyo wa Jonathan, kabadilishe moyo wa Upendo. Mungu atafanya maajabu. Lakini kama umejengewa msingi wa kuwachukia wengine wenye dhambi na unakiwaona unapita mbali kabisa, mpendwa Bwana, ni mafundisho ya Masadukayo na Mafarisayo yamekuharibu na hatua ya kupiga kwenda mbele imezuiliwa. Mimi na imani kwamba Roho Mtakatifu anakusaidia na hili somo na umejifunza kitu kikubwa. Yamkini ukawa unaona wengine hawafai, watoto wa wengine hawafai, waume za wengine hawafai, wake za wengine hawafai. Hebu mwambie Mungu, unaniambia nini Mungu juu ya mke wa mtu huyu? Kwa sababu amesimama katika hali ya uzinzi na uasherati mchafu. Mungu unaniambia nini juu ya huyu baba mlevi namna hii? Hebu mwambie Mungu, mwendee Mungu kwa kumuomba. Mwendee Mungu, asema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hebu mwambie Mungu katika Yeremia 33:3 anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Mwambie Bwana habari ya huyo mtu ambaye ameshindikana. Mwambie Bwana kwa habari ya huyo mtumishi ambaye anaenda kinyume na Mungu. Hebu mwambie Bwana, Mungu atakupa ujumbe wa kusema naye, na utakaposema naye, kwa sababu itakuwa ni sauti ya Mungu, atatii na kubadilika. Bwana akubariki na Bwana ikawe. Tunakwenda kwenye kuomba sasa ili Bwana akaachilie neema na nguvu za Bwana ikawe pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante Yesu kwa rehema zako na fadhili zako, na kuinua Mungu na stahili kuinuliwa, Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliye mwamba. Baba Yesu, tukuze Mungu uinuliwe. Nasema ni asante kwa kipindi hiki na somo hili Bwana, maana limekuwa jema, limekuwa jema, limekuwa jema, limekuwa jema, limekuwa jema. Nami naamini kwamba Mungu, mfumo wa mapando alipandikizwa mtu huyu, mafundisho ya Masadukayo na Mafarisayo, Baba, yanaenda kutoweka na kuachia nafsi yake, maana mafundisho ya udini ya uzebu yamemshikilia, hatimaye hata ameshindwa kuziona baraka zako Baba. Katika wakati huu Mungu, inafungua fahamu zake, inafungua masikio yake ya ndani, inamfungua hapo alipofungwa ufahamu na haya mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo, kama alivyoambia wanafunzi kwa mjilinde na chachu ya Masadukayo na Mafarisayo. Hey, Yesu, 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 inafungua ufahamu wa baba huyu, inafungua ufahamu wa kijana huyu, inafungua ufahamu wa mama huyu, inafungua ufahamu wake hapa alipofungamanishwa na mafundisho mabovu. Inaharibu kwa jina la Yesu, inaharibu hicho kitalu na inaharibu hicho kitalu cha mafundisho mabovu kwa damu ya Yesu Kristo. Inavunja kwa damu ya Yesu, inavunja hizo ngome ulizopandiwa na katika ulimwengu wa roho. Hayo maroho ulipandiwa katika ulimwengu wa roho ya kutokumwamini Yesu katika kweli, katika jina la Yesu Kristo. Hayo mapando ya udhaifu wa imani, hayo mapando ya udhaifu wa kiroho, kwa jina la Yesu inayavunja kwa moto, inayavunja kwa moto, inaharibu, inaharibu, inaharibu. Nasikia ndani yangu, endelea kuomba rehema na toba, endelea kuomba toba. Nasikia tu, endelea kuomba rehema na toba. Yes, yes. Endelea kuomba rehema toba. Mungu nisafishe, Mungu nitakase, nisamee dhambi zangu. Sikuijua njia yako, sikujua kusudi lako kwa ajili ya baba yule, kwa ajili. Endelea kuomba rehema na toba. Omba maombi ya utakaso, omba utakaso, omba utakaso, omba toba, omba toba, omba toba kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya na ndugu zako. Omba toba, omba toba, omba toba, omba toba, omba toba, omba toba, omba rehema na toba, omba rehema na toba. Baba, katika jina lako Kristo Mungu, Baba, naomba uachie rehema. Anapoomba msamaha mbele zako, anapoomba msaada mbele zako, ubadilishe tena mfumo mzima Bwana wa kuhusu mafundisho yaliyo bora, yaliyo mema. Huo mfundisho aliyofundishwa nao, huo mfumo wa mafundisho aliyofundishwa nao katika ulimwengu wa roho, inauvunja kwa damu ya Yesu, inaufuta huo mfundisho mbovu, huo mfundisho mbovu, hayo mafundisho mabovu inayafuta kwa damu ya Yesu. Kila mfundisho uliofundishwa inaufuta kwa damu ya Yesu. Mapepo na majini yaliyokushambulia kwa sababu ya mafundisho mabovu yakakaa ndani yako, pepo la kiburi, pepo la ujeuri, toka, toka, toka! Pepo la kutokuamini Kristo, toka, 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 toka! Achia maisha yake, achia nafsi yake, achia tumbo lake, achia miguu yake, achia imani yake, achia, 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 toka, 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 achia! Yanaondoka, yanaondoka. Yesu yanakuachia. Yalikuwa yamejificha, yameketi mahali hapo. Yesu yakazuia biashara yako, yakazuia mafanikio yako, mahusiano yako, afya yako. Toka, toka, Achia kwa damu Yesu. Achia tumbo lake, achia mwili wake, achia mikono yake, achia uchumi wake, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu. Naikata hiyo cheni uliounganishwa nayo katika ulimwengu wa roho. Naikata hiyo cheni kwenye miguu, kwenye mikono, kwa damu Yesu, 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 kwa damu Yesu. Ikatike, iachie maisha yako, iachie nafsi yako, iachie tumbo lako, iachie uchumi wako, iachie, iachie, iachie mpango wa kuinuliwa, mpango wa kufanikiwa, iachie, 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 iachie nyayo zako, iachie masikio yako, iachie fahamu zako kwa jina la Yesu. Hapo ulipofungua fahamu, hapo ulipofungiwa fahamu, inakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Mafundisho mabovu yasipate kuingia kwako tena kwa damu ya Yesu. Naifunga milango ya mafundisho mabovu yasikae ndani yako. Usikie lakini usitende kama wanavyotenda kwa jina la Yesu Kristo. Mafundisho ya Masadukayo na Mafarisayo ndani yako yaliyopandwa na yafuta kwa damu ya Yesu, na kufungua upate kuelewa, na kufungua upate ufahamu wa kutambua kwamba ni nyakati zipi hizi. Kwa jina la Yesu, ni nyakati za kuinuliwa, nyakati za kubarikiwa. Rehema na fadhili za Bwana zikawe juu yako. Kwa zidi kumtambua Bwana, anza kutenda matendo mema. Sasa muombe Mungu kwa habari ya huyo mlevi, kwa habari ya huyo aliyeombewa kwamba usishikamane naye, usifuatane naye. Yamkini hata kama alikuwa ni mchumba wako, alikuwa ni mwenzi wako, omba kwa ajili yake. Mungu atakupa jambo la kusema naye. Omba, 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 omba mpendwa. Omba, omba kwa ajili yake. Omba kwa ajili yake. Huenda alikwambia tengana naye kabisa, usalimiane naye kabisa. Omba kwa ajili yake. Mungu atakupa ujumbe wa kusema naye. Na hakika ukisema naye hatageuka kabisa. Na watu watashangaa, watasema hakika aliombewa na kuombewa na watumishi wakubwa, lakini hakufunguliwa. Lakini kumbe Mungu alikuandaa wewe uombe jambo kwa Mungu ili Mungu akupe ujumbe wa kusema naye. Usitumie akili zako tu kusema naye. Ni kweli umesema naye siku nyingi sana na kwa maneno yako na akili zako. Sasa sema na Mungu ili Bwana akupe ujumbe wa kusema na huyu ambaye alikwambia utengane naye, uachane naye, ufutane naye, uondoke kwake, utoweke kabisa, usimsalimie au usimsaidie. Mwambie Mungu naye atakupa ujumbe sahihi wa kusema na huyo mtu. Na tunaposema naye atakuwa ni Mungu amesema naye, sio wewe. Bwana akubariki, neema Bwana ikawe nawe. Nakutakia baraka njema, mafanikio mema. Bwana kazidi kukutendea makuu, kazidi kujifunza na kumtambua Kristo katika pendo lake. Wema wa Bwana, fadhili za Bwana zikawe nawe. Mungu akubariki. Haleluya, haleluya. Ulikuwa nami mtumishi Peter H. Mansy. Namshukuru Mungu kwa wema na rehema. Yamkini kuna jambo unahitaji, Bwana amekutendea, labda unataka kujifunza zaidi, labda ni jambo la maombi, yamkini ni mgonjwa, magonjwa mageni, magonjwa yaliyo makubwa, magonjwa yaliyo ajabu, lakini Yesu anayafuta. Unaweza kunipata kupitia namba hii 0769 144 366. Magonjwa ambao ni magonjwa ya magonjwa, Yesu anayafuta. Mtu akiamini anawekwa huru. Bwana akubariki, neema Bwana ikawe nawe, ukawe ni wa kubarikiwa siku zote, maana wewe ni mtu upendwaye sana na Mungu. Amina. Haleluya, haleluya. Thank you Jesus.